Kwa ufupi, Krismasi ni habari ya upendo wa familia, na upendo huo wa familia ndio ambao tumeuona ukiwepo kwa ukubwa sana kwa hapa katika kituo cha Amani. Kuanzia tumekuja katika siku zilizopita, nimeona watendaji mkijitoa sana, watendaji mkiwa mstari wa mbele na mkiziba kabisa yale magepo ambayo yanaonyesha kwamba mtoto hana baba au hana mama, kwa sababu ninyi watendaji kwa kupitia moyo mlio nao mmekubali kuwa baba na mama wa watoto hawa, na kwa kufanya hivyo mnafanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa, bila upendo wa Mungu hamwezi. Kwa sababu mimi nilijaribu hapo kumpakata mtoto mmoja hapo, nilijaribu kumpakata, ghafla nikaanza kusikia ubaridi. Nikaanza kusikia ubaridi huku, nikaona kumbe tayari. Yaani mtoto nimemshika vizuri. Sasa naona mbona kama kuna moto moto. Sasa nikasema hapo ndo mimi nimepita tu. Nikaona kwa kweli kitu hichi mnachokiishia, mimi niseme wazi ya kwamba Mungu ataendelea kusimama upande wenu. Mnafanya kazi kubwa kubwa sana ya ulezi wa mtoto. Na hata tu sio watu wa Mungu, Waswahili tu walisema kuzaa mwana sio kazi, kazi kulea. Na kulea ndio kitu ambacho nyinyi mnafanya. Nimekuwa pamoja na mkurugenzi, ananionyesha watoto ambao mliwaokota hawana baba wala mama wala ndugu mwingine yoyote, lakini watoto hawa ni nafsi, watoto hawa bado wako hai. Ni kitu kizuri mnakifanya na mnafanya kazi ya Mungu. Nimeona kupitia igizo baba nani? Baba Jeni. Baba Jeni mpaka anampiga Mama Jeni. Baba Jeni na Mama Jeni wameendana. Hebu vigelegele jamani. Sababu Mama Jeni naye namuona tena mtoto achiki chiki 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 chiki. Abrrr. Akaonyesha na mkaonyesha vizuri kwamba mtoto huyu hajataka, na kwamba yule Jeni ni mfano wa watoto wengi Tanzania wa aina hiyo. Lakini nyinyi mmejitoa kusaidiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyo na moyo mzuri wa kuhusika na watoto. Na ndio maana hata siku ya leo ilikuwa tuwe na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Alberto Msando, alikuwa afike hapa, naye amesikitika sana, ameshindwa kufika kwa sababu kule Kihonda kuna nyumba inaungua moto. Na hata jana Mheshimiwa mkurugenzi ameniambia kuna mtu alikutwa amefariki, kwa hivyo amebanwa, lakini amesema kabisa kwa dhati ya kwamba kituo hichi cha Amani Center atakuja. Na kwa changamoto hizi mimi nimezichukua kadhaa ambazo nitamfikishia, na kuna namna ambayo nitamsaidia mkurugenzi pia aweze kumfikia Mheshimiwa yule Alberto Msando. Kwanza ni kijana, na ni kijana ambaye ana watoto, na ni kijana ambaye bado ana kesho nyingi. Na unajua ukiwa una kesho nyingi haujui, yaani kitendo cha ukisha kuwa mlemavu unakuwa kidogo kuna sehemu umepumzika, kwa sababu unasubiri tu kulala milele. Lakini ukiwa mzima buheri wa afya, ujue wewe ni mlemavu mtarajiwa, kwa sababu hamna ambaye anasubiri au anangojea au anaona itatokea. Kwa hiyo najua Alberto Msando, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma, ya Morogoro mjini, atatusikiliza vizuri sana na kuweza kufanikisha. Kama nilivyosema, ujio wangu huu tumeongozana na marafiki kwa sababu kesho tuna hilo tukio kama nilivyosema la ucheshi, la kufanya comedy, watu waweze kucheka na kuenjoy, lakini tukaona ya kwamba siku ya leo ni siku ya upendo wa familia, kwa hivyo tufike ili tuweze kula kwa pamoja.
Na vitu hivi tulivyofanya sio mimi peke yangu. Najua tunasema ya kwamba MC Pilipili, lakini sio mimi peke yangu. Tuna watu tofauti tofauti ambao pia wamechangia, wawili watatu, akiwemo mama yetu anaitwa Mama Binwa na mama mmoja anaitwa Mama Biaombe, au mjomba, ambao pia wametuchangia, lakini na marafiki zetu wengine wengi wa kwenye hicho kikundi cha Love Campaign na wenyewe wamechangia kufanya siku ya leo iweze kuwa nzuri. Kwa hiyo najua baadaye tutasema ya kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Haleluya. Lakini niwashukuru sana wote ambao tumeweza kushiriki kwa pamoja na tumekuwa kwa pamoja ili kuweza kuona ya kwamba siku ya leo imekuwa siku kubwa. Niendelee kusisitiza ya kwamba tumepokea kila changamoto kuanzia hili swala la bima, lakini pia mpaka kwenye kuhamasisha watu waweze kutoa chakula, kwa sababu watoto hawa ni Watanzania na watoto hawa ni Watanzania wenzetu. Kwa hivyo tutatoa wito kwa Watanzania hata kwa mwezi tuwe tunatuma kiasi hata kidogo ili kuweza kufanikisha na kusaidia katika zoezi la chakula. Na niseme wazi, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwamba sisi tutaendelea kuweka moyo wetu uendelee kuwepo hapa. Kama nilivyosema ya kwamba mimi tarehe 19 ya mwezi uliopita ndio siku ambayo mama yangu alifariki, alikuwa anatimiza miaka 2. Na siku yangu ya kwanza kuja hapa nilikuja nikiwa na mama yangu mzazi. Mwaka uliofuata nilikuja bila yeye, lakini kaja na Watanzania. Na mwaka huu nimekuja yeye akiwa ametimiza miaka 2. Kwa hiyo kuendelea kuonyesha ya kwamba moja kati ya familia ambayo mama mwenyewe aliniachia ni pamoja na watoto hawa na familia hii ya Amani Center. Na ndio maana nitaendelea kusimama na nyinyi, nitaendelea kuwa balozi kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na mnafika mbali. Na niombe kabla sijaondoka, sababu nimeona watumishi mmefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Mheshimiwa Mkurugenzi pia umefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Lakini hata nilifurahi sana kumuona Mama Blessing. Mama Blessing nimeona mara mwisho, lakini nifurahi, ana furaha, yuko na mtoto na anafanya vizuri. Na watoto ni baraka, no matter jinsi anavyokuja, akiendelea kuwa hai ni baraka kubwa sana. Kwa kila unachomtendea na unachokuwa naye, unamgusa Mungu mwenyewe na unafanya kazi ya Mungu. Na niombe, najua watoto wetu wale wameshakula, wameenjoy, wamefurahi. Nitakapotoka hapa, kabla sijaondoka, Mheshimiwa Mkurugenzi, nitakukabidhi shilingi 100,000 kwa ajili ya watumishi wa hapa, kwamba hata kama watagawana 1,000 moja, 2,000 mbili, najua hamna anayekunywa pombe, lakini wakanywe soda, wakanywe maji, basi wamshukuru Mungu, na yenyewe ni sadaka kwa sababu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaifanya. Lakini tutaendelea kusimama pamoja na tutaendelea kuwa pamoja wote tukishirikiana.
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Nuru Godson, na nimemaliza elimu ya sekondari form 4. Mimi ni mhitaji wa kituo cha Amani Center. Nashukuru sana, namshukuru sana MC Pilipili kuja kujumuika na sisi katika Christmas ya leo. Tumefurahi sana, yeye ndo amesababisha mpaka mchana huu wa leo tumepata chakula, tumejumuika naye, tumeenjoy. Namshukuru sana na Mungu ambariki. Lakini pia vile vile napenda kusema ukitoa kwa watu wenye ulemavu Mungu anakubariki zaidi. Mungu anakubariki, Mungu anakuongezea. Mungu anakuongezea sana kwa sababu kumbuka kabisa hawa ni watu wenye uhitaji. MC Pilipili yeye alichoona kaacha kula bata na watu huko, kaacha kwenda baa, kaacha kwenda klabu, kaacha kwenda wapi, lakini kaona bora aje afurahi na sisi, aje enjoy na sisi. Kwa hiyo kabisa napenda kumshukuru sana MC Pilipili. Mimi kama mhitaji, mtoto wa kituo cha Amani Center, napenda kumshukuru sana. Namshukuru sana pia namshukuru Father kwa kumkaribisha, uwepo wake yeye pamoja na wenzake wote mmejumuika kuwa na sisi. Yote hiyo tunawashukuru, tunawapenda, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Karibuni sana kituo cha Amani Center jamani.
Anaitwa Salum. Yeye Anapenda sana kumshukuru MC Pilipili kwa kuja kushiriki pamoja nasi kwa chakula cha siku ya Krismasi. Mungu ambariki, ambariki sana, amwongezee sehemu aliyotoa na endelee, Mungu aendelee kumlinda, anampenda sana.
Kwa kusema asante kwa yote ambayo yamefanyika. MC Pilipili na kikundi chako ambao mmeamua kwa moyo leo hii kuja kula na watoto hao wenye ulemavu kama wajumbe wengine walivyosema. Mmeacha familia, mmeacha wapendwa. Siku ya namna hii ukiangalia humo mitaani utaona watu wanaongozana, wamekaa kwenye mabaa, wamekaa kwenye mahoteli, wanaopendeza. Kila mtu anachukua mtu anayependeza ndio anaenda kukaa naye, kula naye. Leo MC Pilipili na wajumbe wako uliokuja nao, nimeshuhudia mkikaa na watoto kama ulivyosema mwenyewe, ukajisikia kidogo joto miguuni baada ya kumpakata. Mmekaa na watoto wasio na miguu, watoto ambao hawawezi kujielewa vizuri, mkala nao pamoja. Ni kitu cha kushukuru sana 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 sana. Na huu kwa kweli MC ni upendo wa kimungu. Binadamu tunapenda vinavyopendeza, lakini Mungu anatualika kupenda binadamu hata kama hapendezi kwa sura wala kwa lugha yake. Nasema asanteni sana. Mungu Mwenyezi awabariki. Yale mlioyafanya na mnayokusudia kuyafanya yaweze kufanyika kweli, na Mungu aendelee kuwajalia kipato ambacho kama mnavyoahidi kutenda mema, muendelee kutenda mema, kwa sababu Christmas ni siku ya kukumbuka upendo wa Kristo aliyejitoa kuwa binadamu, hatimaye kujimaliza kwa ajili ya wokovu wetu. Na sisi tumealikwa kujitoa tulichokuwa nacho hadi mwisho wa maisha yetu. Kama ulivyosema MC, sisi wote ni walemavu watarajiwa. Hawa watoto ni ngumu sana wao kuwa kama sisi, lakini sisi ni rahisi sana. Kesho tu unaweza ukawa na mate yanadondoka. Mimi mwenyewe mwaka 2017 nikiwa mzima hivi hivi nilianguka, mdomo ukaenda upande, nikawekwa kwenye wheelchair, mate yanachuruzika, sijielewi, nikapata stroke, nikawa mlemavu kati ya walemavu. Kwa hiyo sisi ni rahisi kuwa kama wao kuliko wao kuwa kama sisi. Kwa sababu hiyo tusijivune kwa hali yetu tulivyo, tutoe maisha yetu kwa ajili ya kuwasaidia wao ili Mungu aweze kutubariki. Nawatakia safari njema. Asanteni sana, asanteni sana na karibu tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.